Haiwezekani tukawa kamili kwa 100%. Aliye kamili ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini kumekuwa na changamoto za hapa na hapa na pale ambazo pia zilikuwepo toka akiwa yeye hai. Watu ambao katikati wameishia safari walikuwepo yeye akiwa hai. Kwa wala haishangazi kama kutakuwa na watu wengine ambao wataishia katikati, yeye akiwa tayari tumemlaza kwenye nyumba yake ya milele pale. Kwa hiyo muhimu kabisa ni kwamba tuendeleze katika ile njia ambayo yeye alituachia, na ni wajibu pia kwa wazee wetu. Jukumu hili wazee wengi wa hapa kisiwani Pemba na Zanzibar kwa ujumla walilianza wakiwa ni vijana, wameliendeleza mpaka kwenye utu uzima wao na wengine mpaka kutangulia mbele ya haki. Ni muhimu sasa wazee wetu wachukue muda kurudi kwa vijana ili waweze kuwapitisha kwenye sababu za kwa nini wamekuwa kwenye struggle hii, kwenye harakati hii, ili Mwenyezi Mungu atakapowachukua nao kuwepo na watu ambao wataiendeleza hiyo harakati mpaka tufikie pale ambapo malengo ya kufikia au zile shabaha tulizozipanga na mlizozipigania muda wetu wote zinaweza kufikia. Kwa hiyo mimi naomba sana wazee wangu kufariki, ambapo Saidina Omar alikuwa hataki kuamini kwamba Rasulullah tayari ametangulia mbele yake, kapiga kelele, hataki kuamini, anasema mtume bado hajafa. Lakini Abubakar alikuwa hataki kuamini, kama nakumbuka vizuri, mtanisaidia. Sasa mmoja wao katika hawa akasimama akasema, Mtume ametangulia mbele ya haki, inna lillahi wa inna ilaihi. Wale ambao walikuwa wanamwamini Muhammad, Muhammad amekufa, lakini wale ambao walikuwa wanaamini dini ya Kiislamu, mafunzo ambayo Muhammad ametuachia, Uislamu bado upo. Kwa hiyo tushiriki, tufanye ibada, tumsitiri, tuendeleze dini ya Mwenyezi Mungu. Sana hiki kisa ni muhimu sana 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 kwetu sote, kwamba wale ambao walikuwa wanaamini mafunzo ambayo Maalim Seif ametupatia, Maalim Seif tumempumzisha, tumemsitiri, lakini kile ambacho Maalim alikuwa anakipigania, ile struggle ambayo Maalim alikuwa anaipigania ipo bado. Kwa hiyo tuendelee hiyo struggle. Mafunzo muhimu sana haya ambayo tunayapata ndani ya dini yetu, sababu watu walitaharuki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki, lakini maswahaba wake, kwa sababu alikuwa amewaachia mafunzo mazuri, wakatoa mwongozo na dini ilisambaa zaidi baada ya Mtume kutangulia mbele ya haki, sio tena? Sahaba kama Uthman ambaye alikuwa ni wanne ndio aliipeleka dini mpaka nje ya mipaka ya bara Arab, kaenda mpaka Ulaya, mpaka Spain. Spain ikawa chini ya himaya ya Waislamu kwa miaka zaidi ya 500 kwa mujibu wa mafunzo ya dini ambayo tunayo. Wakati wa Mtume Uislamu ulikuwa umesambaa tena sehemu ndogo tu ya bara Arab, lakini baada ya yeye alipokuja Abubakar, alipokuja Omar, alipokuja Uthman na baadaye Ali. Lakini wakati wa Sayyidina Uthman wafuasi wanaendeleza ile misingi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ndani ya mwaka mmoja tumejitahidi kuendeleza yale ambayo Maalim Seif alituachia tangu amefariki tarehe 17 Februari mwaka 2021 Mnamo saa 5 mida kama hii. Lakini lazima tusiweteke kusema tumefanikiwa, kwa sababu kumwenzi Maalim sio kujaza nafasi zake za uongozi. Kumwenzi Maalim ni kuendeleza yale aliyokuwa akiyapigania bila kuchoka, bila kukata tamaa. Kwa wakati tunafanya dua hii, ni muhimu sana kutafakari haya, kutafakari maisha yake, alipotoka, struggle aliyoipigania, uongozi aliotuachia, na vile vile kutafakari hali halisi ya Zanzibar yetu, hali halisi ya Tanzania kwa ujumla. Bado hatua tumepiga, lakini bado kazi kubwa iko mbele. Inawezekana hiyo kazi tusiifikie sisi, kazi hiyo ikafikiwa labda na watoto au wajukuu zetu, lakini itafikiwa tu iwapo ile kazi itaendelea kufanywa, struggle itaendelea, na tutaendelea kila wakati kukumbuka mara kwa mara kumfanyia dua mzee wetu kama ambavyo tumekuja kufanya leo. Baada ya maelezo haya, nashukuru haikuwa siku ya hotuba.
Washikamane watu wa Micheweni kuilinda Micheweni yao kimaadili, kiuchumi na kidesturi njema. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeisaidia Micheweni vizuri. Lisitokee ombwe tukagombana watu wa Micheweni. Wanawazuoni, hatutaki ugomvi wa vijiji vyetu na vitongoji vyetu. Kaeni pamoja linapotokea. Na nyie likiwazidi, karibuni katika ofisi ya makamu mje kulisema, tutawasaidia namna ya kuwaleta watu pamoja. Mwenyezi Mungu namuomba aubariki mji wa Micheweni. Mwenyezi Mungu namuomba awajalie utulivu watu wa Micheweni, wanawake na wanaume. Mwenyezi na Mungu namuomba ashushe baraka zake katika mji wa Micheweni. Mwenyezi Mungu namuomba akibariki kizazi cha Micheweni kije kuitetea Zanzibar na kuitetea dini yake ya Kiislamu.
Amin. Amin.
Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.